Hello guys, na hii inaitwa Mapenzi Huchipua Kama Mchicha. Mkaka anaitwa Tony na mdada anaitwa Eve. Baada ya muda mrefu kuwa katika mahusiano, Tony alimchumbia mpenzi wake leo, akimwambia kuwa alikuwa anataka kuishi naye milele. Basi walikuwa katika restaurant moja na watu waliwapongeza sana. Baada ya kuona kuwa watu wanawapongeza sana, aliwaambia kuwa wanywe bia, wakunywa soda wanywe soda, na kwamba yeye atalipa. Na ilikuwa ni kutokana na furaha aliyokuwa nayo siku hiyo. Alionekana kama bosi mkubwa sana, kwani muda ulipita guys, bili ya kila mtu pale ilikuja na ilikuwa ni pesa ndefu sana. Eve alikuwa anacheka zake tu akitabasamu akiwa na furaha zake. Alimuuliza mhudumu, umehakikisha kuwa umeandika bili ya kila mmoja hapo? Alipojibiwa ndio, alianza kutafuta pochi yake. Kuona tu bili alijua kabisa asingeweza kulipa, lakini alikuwa anatafuta pochi yake. Tafuta mfuko wa kwanza akakosa, mfuko wa pili haoni. Eve alishangaa naye pia kuwa hiyo pochi inayotafutwa iko wapi? Tony alisema labda pochi itakuwa kwenye gari. Eve akaona isiwe shida, akatoa kadi yake, watoe hela zote huko, hamna shida, ana pesa sana. Eve akawa amelipa. Kufika nyumbani, anampigia simu rafiki yake na kumwambia aje, kwa sababu kutakuwa kuna harusi kubwa itakayofanyika kati yake na Tony na ameshachumbiwa, kwa hiyo aje haraka sana. Rafiki yake anakuja akiwa na furaha sana, akimpongeza rafiki yake, lakini rafiki yake hakutaka kukaa sana kabla hajamuona shemeji yake. Akawa amemwambia anataka kumuona shemeji yake haraka sana, kwa hiyo waende wakamsurprise, kwa sababu eti wanaume huwa wanapenda surprise. Naomba nikuambie, Eve pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa Halima walienda wamsurprise, na hii ilikuwa ni nyumba ya rafiki yake Tony. Kufika pale ndo anasikia sasa Tony akimkana kabisa Eve. Alisema hakuna mapenzi kati yao na alikuwa hampendi kabisa Eve, anachopenda ni pesa zake. Eve hakuamini masikio yake, lakini na rafiki yake Halima pia hakuamini. Humu ndani rafiki yake akimwambia, umemwambia kwamba hii nyumba ni yako, akawa anasema ni kama ameweka mtaji, anajua akishamuoa amepiga jackpot na kila kitu kitakuwa chake, sijui kampuni, magari yote yatakuwa chini yake. Eve alirudi zake nyumbani akiwa analia sana. Alihisi usaliti wa hali ya juu, lakini rafiki yake Halima alikuwa pale akimbembeleza. Hii ilikuwa kama msiba kwa. Na baada ya Halima kuona rafiki yake alikuwa anateseka kila siku, zimepita wiki bado anateseka sana, akamwambia kuwa amepata njia ya wao kufanya kila mtu asiumie. Mchezo anaocheza Tony aucheze yeye, ajifanye kuwa hizo mali zake zote alizonazo Eve ni za rafiki yake Halima, alafu Steve ajue kuwa Halima ndiyo mmiliki na Eve alikuwa hana hata mia. Wakajua kabisa akishajua hili hatompenda tena Eve na ataondoka katika maisha yake kwa amani. Basi kila mtu atakuwa hajaumia, kwa sababu Steve amesema kuwa alikuwa anampendea pesa zake tu na wala alikuwa hampendi Eve. Ni asubuhi na mapema na mchezo ulianza. Eve alikutwa chini akiomba msamaha, akimwambia rafiki yake nisamee, lakini Halima alisema kuwa Eve alikuwa anajifanya hiyo nyumba ni ya kwake. Hela ulizonazo wewe zinakutosha kununua nyumba? Halima alikuwa anamuuliza, na yeye alijifanya kumwomba msamaha Halima kwamba asitoboe siri yake. Umekuwa ukizunguka ukiwaambia watu hii nyumba ni yako. Tony alihisi kuchanganyikiwa, alimwambia kwamba subiri madam. Akamfuata Eve na kumuuliza ni nini nilichokuwa nasikia. Halima anasema hii nyumba, nguo zangu, kampuni yangu, anasema vyote ni vya kwake. Eve akiendelea kuomba msamaha, Halima akiendelea kupiga kelele, maskini mkubwa wewe, nimekutoa huko, na kwamba alimweka kwenye nyumba yake, sasa hivi anasema kuwa ni ya kwake. Tony alisema subiri, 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 unamaanisha hii nyumba ambayo nimesimama hapa sio ya Eve? Halima alijifanya kumuuliza, na wewe ni nani? Alianza kujieleza, Eve mimi ni wa, na kabla hajamaliza kusema alikuwa ni nani, Halima alisema ona, umemdanganya hadi kijana wa watu hapa, nasema toka nje. Basi Eve akawa amefukuzwa pale. Alisema Halima, mimi ni rafiki yako. Mfanyakazi naye alikuwa anaomba msamaha asije akafukuzwa, akisema kosa lilikuwa la rafiki yake. Baby, niombe msamaha mimi. Tony alimwambia nini? Nifanye nini labda? Wakati anamwambia bibi wake amwombee msamaha, Halima alisema hakuna msamaha wowote ambao unaweza kubadilisha mawazo yangu.
Fanya tu uondoke kwangu. Basi Halima pale alisema mfanyakazi amtoe nje kwa lazima. Wakati huo Tony alianza kutoka nje. Basi akaona ni bora amkimbilie ili amuombe msamaha ili waondoke wote kwa sababu ameshafukuzwa. Eve alitoka nje na kumuita baby. Alimwambia bibi wako ni nani? Alipomjibu wewe, alimuuliza wewe yupi? Kumbe huna hata pesa, huna chochote na unajifanya kuwa ni tajiri. Aliongea kwa uchungu mkubwa sana. Inaendelea sasa hivi.